PTV Tanzania. Hey, bwana naitwa mkali wenu mtoto nabii mkuu. Napenda kutazama PTV for amazing and beautiful exclusive interview. Ra!
E bwana, siku ya leo imekuwa ni siku ambayo imeshangaza mashabiki na wadau mbalimbali wa mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Baba Lao, baada tu ya kauli ya mwanamuziki Diamond Platnumz kumkosoa Harmonize kwamba Amemchana Harmonize kwamba Harmonize anapenda sana kutembelea upepo wake kwenye muziki.
Amemchana. Yani dogo anafuata nyao zile zile ambazo yeye amepita.
Yani kwamba dogo anatembelea upepo wa Mondi end time.
Muda wote. Yani dogo ni kama anamfukuzia Mondi. Anakwambia hii bato we mbele mi nyuma. Yani ukizembea kidogo ukidondoka tu mimi nakupita. Sasa Diamond bana ameona kama unataka ushindane na mimi, kwa nini unapita njia zangu? Pita njia zako kama kweli wewe mwanaume.
Tafuta kona zako, chocho zako.
Tafuta kona zako, tafuta chochoro zako. Usipite chochoro ambazo mimi nimepita. Chochoro zangu mimi nilizopita zina miba sana, nimekanyaga miba. Wewe unapita kukiwa kweupe. Pita nawe chochoro zako ambazo utakutana na miba kama kweli wewe mwanaume unaweza uka maintain uka stay kwenye game.
Ukastahimili mikiki mikiki.
Mondi bwana alichokizungumza, of course mimi nimeweza kumuelewa.
Asaki wa Tandale.
Asaki wa Tandale, Simba.
Ameshindwa kujizuia.
Uvumilivu umemshinda. Yani uvumilivu ule wa kukaa nalo jambo kooni. Ameona sasa bwana, ni muda mrefu, ni muda unazidi kwenda, hili jambo siwezi kukaa nao kooni. Ni muda wa kulizungumza. Unaweza kusema kama yai visa limekaa kwenye joto, limepasuka hadi mtaa wa pili kule, harufu lazima wasikie.
Ndio kitu ambacho kinaendelea kwa sasa.
Ndio kitu ambacho amekifanya Mondi. Amemwambia bwana mdogo, kama wewe kweli mwanaume, kama wewe kweli unajiona kwenye game ya mziki wa Bongo Flava, wewe ni namba moja kama unavyosema huko mtaani. Pita kama njia nilizopita mimi. Simama hata mwaka mmoja. Mbona unapita pita njia za kawaida, pita hadi njia ngumu. Simama mwaka mmoja, simamisha msanii kama Zuchu. Simama mwaka mmoja, simamisha msanii kama nani Mbosso. Simama mwaka mmoja, simamisha msanii kama Lavalava. Kwa nini unapita pita njia nyepesi nyepesi, njia ngumu hutaki kupita? Wewe si unataka kushindana na mimi? Shindana na mimi, ijulikane nazi ni ipi, jiwe ni ipi.
Na nimeona pale Diamond Platnumz anasema kwamba kiukweli Makonde muda mwingi sana hata akiachia ngoma zake, Makonde lazima ataje upande wa pili.
Lazima atafute drama. Lazima asingizie kwamba unaibiwa views YouTube. Oh, sijui mnaoniibia views, oh, sijui ngoma yangu mimi nani na wafahamu. Ili watu waseme Diamond anamuandama dogo, ili watu wamuonee huruma. Mondi anakuambia hakuna muda wa kukuonea huruma. Kama mwanaume pambana. Ukipigwa ngumi ya kushoto rudisha na wewe ya kulia. Unaleta zile habari za Yesu. Akikupiga kofi la kushoto geuzia la kulia. Hiyo hakuna. Ukipigwa ngumi nayo rudishwa ngumi kama mwanaume kweli. Ndio kitu ambacho nakitaka Mondi.
Na baada ya mwanamuziki Harmonize kuachia ngoma yake hii ya wote, ndio kitu ambacho kidogo kama kimemsanua hivi Diamond Platnumz kuamua kuzungumza haya yote, kumchana Harmonize, kwa sababu Harmonize ameamua kumweka mwanadada Feza Kessy kwenye ile ngoma. Na ukiangalia mwanamuziki Diamond Platnumz muda mwingi sana Diamond amekuwa akitembea na wadada wakali sana sana, wadada wakali kweli kweli. Sasa na Harmonize naye hajawahi kufeli kwenye upande wa kutembea na wadada wakali. Sasa kitu hicho nadhani kinakuwa kama kina mpain Diamond Platnumz kwamba kwa nini Harmonize anapita njia zake.
anapita njia zake, Na hapo sasa hiyo tabia alianza Mondi. Mara alimweka Hamisa, aliyekuwa mpenzi wake kuna ngoma yake ile aliyomshirikisha na Rayvanny Salome.
Salome.
Mara akamweka Zari. Kune moja ya ngoma yake video vixen alikuwa Zari the Boss Lady.
Ngoma inaitwaje ile?
Na kitambo ni kama I Miss You, ngoma fulani hivi I Miss You. Ayena, no, sio I Miss You, ni Ayena. Ayena, Ayena.
Okay.
Mondi alimtumia mule nani Zari the Boss Lady.
Mama Tifa kavimba
Mama Tifa. Sasa Harmonize naye mwenyewe akaanza kufuata nyao zile zile, mara anamtumia Kajala kama video vixen. Mara aliwahi kumtumia Wolper kipindi kile yuko na Wolper Stylish. Aliwahi kumtumia. Umeona?
Akamweka kwenye ngoma zake.
Akamweka kwenye ngoma kipindi kile ambacho yuko Wasafi, lakini kwa sababu kipindi kile yuko Wasafi, Mondi akaona ni kawaida dogo kupita njia zangu. Lakini bado ametoka Harmonize anapita njia za Mondi, mara akamtumia Kajala, mara sasa anamtumia Feza Kesi, mara anatembea na Bongo Movie kama alivyokuwa anafanya Diamond Platnumz, mara mwimbe Kijoti nani Joketi, aliyekuwa mkuu wa wilaya pia kitambo wewe pale pia
Yule Mama Toto sasa hivi.
Kitambo Mondi pale mara waimbe wakina Irene Uwoya vitu kama hivyo, mara wakina Aunt Ezekieli, mara wakina Wema Sepetu.
Na unajua ukiangalia muda mwingi sana kati ya Harmonize, Diamond Platnumz wamekuwa ni wanamuziki ambao wanachokonoana chokonoana. Unakuta Harmonize anamchokonoa Mondi, lakini pia Mondi naye anamchokonoa Harmonize. Wasanii hawa wamekuwa wakiimbana imbana kwenye ngoma zao, na mashabiki pamoja na wadau mbalimbali wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana, kwa nini Diamond Platnumz na Harmonize wanapenda sana kuchokonoana chokonoana, huyu anamtaja huyu, anamtaja huyu.
Mimi ninavyoona Diamond Platnumz yeye yuko katika upande wa kumjibu Harmonize.
Okay.
Sio kwamba anamwanza Harmonize. Harmonize ndiye ambaye anamwanza kumchokoza Diamond. Sasa Diamond anapokaa nalo moyoni kwa muda mrefu, anaona kwamba this time ni muda wa kujibu. Nimeona pia hata Baba Levo hivi sasa ameanza kujibu. Baba Levo ameanza kujibu kwa kusema kwamba Diamond ni mwanamuziki ambaye amewazidi wanamuziki wote Tanzania, na akasema atataja vitu 153 ambavyo Diamond amewazidi wasanii wengine, na akasema saizi anataka ataje fact. Sasa unaona Diamond kuna time anamtumia Baba Levo kwamba Baba Levo, unaniona mimi niko na wewe hapa karibu, ni mwazidi ya wasanii, nimemzidi Harmonize mbali sana, lakini ona huyu Harmonize bado ananizungumzia zungumzia, hebu mjibu basi. Baba Levo anakuambia kama Harmonize, kama Alikiba wangekuwa na pesa hata ya nusu ya zile alizokuwa nazo Diamond, Diamond angepata tabu sana. Lakini hizo pesa hawana, kwa sababu wanaogopa wakifanya jambo likibuma moja kwa moja wanakuwa wamefilisika. Kwa hiyo unaona Diamond sometime anamjibu Harmonize kumpitia Baba Levo. Baba Levo anakuambia kwamba Harmonize hana pesa hata nusu ya pesa ya Diamond. Unaona hiki Diamond amezungumza, hebu mjibu udogo kwamba mimi udogo anifikia hata nusu ya hela yangu.
Kwa hiyo Baba Levo yani kama Baba Levo kama anajua kiasi cha pesa za Mondi.
Yeah.
Bi Levo baba.
Sio kwamba anajua, Mondi ndo anamwambia kwamba kwa hela niliyokuwa nao saizi Harmonize hata nusu ya hela yangu anifikii. Hebu mjibu. Ndio maana Baba Levo unaona fani anaongea, lakini hiki kinatokea tu baada ya pale Harmonize kumchokoza Diamond. Kwa hiyo Diamond ni kama anamjibu Harmonize anapoona kwamba dogo amezidi, anamjibu kwamba dogo, usipite njia zangu, mbona unaiga lifestyle yangu ile ile? Mimi niliimba na Zari kuna nyimbo, niliimba na Hamisa Mobetto kama video vixen. Unamtumia mpenzi wako Feza Kesi, ulimtumia Kajala. Acha kuiga dogo, pita njia zako. Umeona kama kweli mwanaume kweli, pita njia zako. Umeona mimi nina magari kibao, nina Rolls Royce, nina Escalade mbili V8 hizi, ni kama gari tu za Mama Dangote kuendea sokoni. Na wewe pia unanua Range mara ngapi na nini? Yaani imagine tu wewe, kwa sababu mimi na gari nyingi na wewe uonekana na gari nyingi. Umeona?
Lakini ukiangalia kwa Harmonize atakuja kuacha kweli kumuiga ama kufata nyayo za Mondi?
Hicho Harmonize hawezi. Harmonize ametambua kwamba kwenye mziki kwenye mziki ama ushindani wowote unatakiwa ushindani na mtu ambaye ana mafanikio.
Oe.
Sasa Harmonize leo unataka uniambie Harmonize leo akashindana na Mataaluma? We mama mbaya tena mubaya sana, akashindana na Mataaluma? Hawezi. Lazima ashindane nani? Na Diamond. Wasanii wote wanataka washindane nani? Na Diamond. Kwa hiyo Harmonize amegundua piki yake ili aendelee na ushindani uendelee kumpa faida, lazima mbato Diamond. Lazima afanye nini? Apige bato na Diamond mpaka kieleweke.
Na ukiangalia sasa hivi mwanamuziki Diamond Platnumz ni mwanamuziki ambaye inasemekana lakini kwamba Mondi sasa hivi anataka kunyenyekewa na anataka yeye aitwe Bigi.
Sio anataka kunyenyekewa tu. Anataka saizi Mondi yeye atambulike kwamba ni father, Godfather wa muziki wa Bongo Flava.
Kibongo hiyo.
Kibongo. Na Baba Levo anakuambia Diamond anatakiwa aitwe Godfather wa muziki wa Bongo Flava.
Na ajengewe sanamu.
Ajengewe sanamu. Kwa sababu sasa mafanikio ambayo ameyaleta Diamond kuna muziki wa Bongo Flava, hatukuwahi kuyapata hayo mafanikio katika ukubwa huu. Hili Diamond tusimuite Godfather wa muziki wa Bongo Flava, hatokewe mtu ambaye atafanya makubwa kumzidi nani? Mwanamuziki Diamond. Lakini Diamond tayari ameyafanya makubwa kuwazidi wanamuziki wote ambao wamewahi kuwepo hapa Tanzania. Nitajie mwanamuziki mkubwa ambaye amefanya achievement kubwa kumzidi mwanamuziki Diamond Platnumz.
Hawa wasanii wa zamani hawa.
Wa zamani na wa sasa hivi.
Kitu ni kwamba tuwaachie watazamaji waweze kuachia comment hapo chini miongoni mwa wasanii wa zamani Ni msanii yupi ambaye ana mafanikio makubwa kumzidi huyu kijana Diamond Platnumz aka Asaki wa Tandale? Mtazamaji, ni kwamba tulikuwa tukipiga stori kidogo kuhusiana na kauli ya mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao kushindwa kujizuia. Jamaa ameamua kumchana Harmonize kwa mara ya kwanza kabisa ukiwa mwaka tu ndio umeanza mwaka 2023. Diamond Platnumz anasema kwamba kiukweli Makonde aache zile tabia za kuigaiga nyenendo zangu. Yani Diamond anakuambia kwamba Harmonize aache tabia za kumuiga. Na ukiangalia kibongo bongo hapa wapo wanamuziki ama wasanii mbalimbali ili wafanikiwe muda mwingi sana tunaona kabisa wanafata nyayo za mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao. Na ukiangalia mwaka jana mwanamuziki Diamond Platnumz alizungumza kwamba mziki unalipa, wasanii wajitahidi sana kuwekeza kwenye platform, lakini pia wasanii waongeze ushirikiano, kwa sababu mziki bila ushirikiano huwezi kufika mbali. Sasa wafanye hivyo ili mambo yao yaweze kwenda sawa. Lakini pia tumeona Harmonize Konde Boy hajajibu, Konde Boy hajasema chochote baada ya kupewa dongo, kurushiwa dongo na mwanamuziki Diamond Platnumz.
PTV Tanzania. Hey, bwana, naitwa mkali wenu mtoto nabii mkuu. Napenda kutazama PTV for amazing and beautiful exclusive interview. Ra!